Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambayo unapata habari za kiburudani na stori kali zinazozidi kutrendi katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Karibu sana. Bwana, stori kubwa sana ambayo kwa sasa inazungumziwa bado ni kuhusiana na mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu. Hii imekuwa ni stori kubwa sana ambayo inazidi kuzungumziwa kwa sasa. Wengi wanasema kwamba hivi kati ya kapo ya Diamond pamoja na Zuchu na kapo ya Harmonize pamoja na Kajala, ipi ambayo iko bomba na ipi ambayo wanaendana? Sasa unaweza kudondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, uniambie kwa upande wako unahisi kwamba ni kapo ipi ambayo iko bora zaidi na kapo ipi ambayo wakiwa pamoja wanapendezana sana. Sasa stori kubwa sana ambayo kwa sasa inazungumziwa ni kuhusiana na kitu ambacho watu wengi wanatamani kiweza kutokea. Mashabiki wengi wanatamani kuona kwamba Diamond anamvisha pete Zuchu, pete ya uchumba, kabla ya kuweza kufanya mambo mengine. Tunafahamu kwamba mama yake na Zuchu aliwahi kuzungumza kwamba Diamond ni moja kati ya watu ambao anawaheshimu na ni mtu ambaye alimkabidhi Zuchu kama msanii wake. Lakini pia kitu kingine ambacho alikizungumza ni kwamba kama wakiamua kuoana pia sio jambo baya, kwa sababu kwao dini ya Waislamu hawawezi kupinga swala la kuoana watu, kwa sababu kuoana ni kwamba ni pia ni moja kati ya swala ambalo Mwenyezi Mungu amehalalisha kwamba ni muhimu watu kuweza kuoana na vitu kama hizo. Kwa hivyo kuhusiana na swala la Diamond pamoja na Zuchu ni swala ambalo mamake na Zuchu aliweza kutoa go ahead kwamba kama Diamond akiamua kumwoa Zuchu basi ni swala ambalo halina shida kabisa. Sasa kitu ambacho tumekipata habari za chini chini hizi kutoka katika familia ya mzee mzima Diamond ni kwamba Diamond anapanga mipango mikubwa sana ya kuweza kumvisha pete Zuchu hivi karibuni, na ni kitu ambacho kila mmoja ameweza kukitamani sana kiweza kutokea kwa Diamond pamoja na Zuchu. Kwa muda mrefu sana watu wengi hawajamshuhudia Diamond katika masuala ya mahusiano akafikia hatua ya kumvisha pete mtu na kutangaza kumuoa, lakini kwa awamu hii ameweza kubanwa kweli kweli, nikimaanisha kwamba ameweza kupenda kweli kweli. Ndio maana ameamua kuzungumza kwamba hivi karibuni anatarajia kuweza kumvisha pete Zuchu na vitu kama hizo. Sasa kuna baadhi ya mashabiki wengi ambao wanazungumza na kusema kwamba hapana, hii itakuwa ni kiki tu na wala hamna kitu ambacho kitatokea kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Mashabiki wengi wanasema kwamba kwanza hawaendani Diamond pamoja na Zuchu, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. Lakini kuna mashabiki wengi ambao kwa upande wao wanabariki swala hili, wanasema kwamba ni watu ambao wanaendana sana Diamond pamoja na Zuchu kuliko Diamond kuwa na mahusiano na watu ambao wengine walimzidi umri na wengine huenda hawakuwa hata type yake, lakini aliweza kuwa nao katika mahusiano. Lakini katika mahusiano yake yeye pamoja na Zuchu ni mahusiano ambayo kwanza mashabiki wengi wameyapenda kwa sababu ni watu ambao wanaendana sana. Sasa kama jinsi ambavyo nilivyokuambia kwamba habari ambazo zipo kwa sasa zinazozidi kutrendi chini chini ni kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu kuweza kuoana hivi karibuni. Kwanza kabisa kitu ambacho tumeweza kukifahamu ni kwamba Diamond akirudi tu kutoka Kongo, basi kuna vitu vingi sana ambavyo atavifanya ambavyo hivyo ameamua kabisa kwamba lazima aviweke public ili mashabiki wengi wajue kwamba yeye na Zuchu tayari ni mtu na mchumba wake. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinasubiriwa kwa mkubwa zaidi. Pindi tu ambapo Diamond atatua Tanzania, basi swala hilo huenda likafanyika kwa sababu ni swala ambalo mashabiki wengi pia wamelisubiria kwa mkubwa zaidi. Vipi kwa upande wako, kama unatamani kuona kwamba Diamond pamoja na Zuchu wanafikia katika hatua hiyo ya kuweza kuvishana pete lakini pia baadaye kuweza kuoana, basi dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakometisha ile kinoma noma.